Kwa majina naitwa Mama Zuli kutoka soko ya mimi ni mkazi wa soko ya Baraza Park Isiolo. Wetu watu wajui kwanza, tangu wapate kuikura tujawahi waona. Siku ile moja walikuja tukaona ni siku ile walikuwa wanakosana pale kaunti. Saa hii kaunti wametoa kaunti yetu, saa hii ofisi iko kaunti ingine. Tukitaka kuwaona tuwapelekee shida yetu hatuwapati. Unasikia? Kaunti saa hii iko Oldonyiro, kaunti ingine hata tujui ba. Na tujawahi waona. Na tujawahi ona kazi ile hao wanafanya. Zamani tulikuwa tunapata governor hii kaunti yetu, hii ofisi yetu. Saa hii ofisi yote imefungwa. Hakuna mahali governor anaonekana. Tunaonanga tu gari ikipiga wi wi hapa. Ikienda wanaenda shughuli yao wanarudi, watujui.
Kwa majina anaitwa Felix Ondoro, mimi ni mkaaji wa Isiolo, nafanya kazi ya bodaboda.
Sasa Felix, huwa una maoni yako ni yapi kuhusiana na viongozi ambao mara nyingi hawapatikani kwa hii kaunti kama vile gavana na viongozi wengine?
Kiongozi wetu kama gavana hapatikani, ile kwa wakati anapatikana wakati mmoja tu, wakati mwingine haonekani. Barabara zetu kwanza ni mbovu, ni mbaya, hazipitiki. Kwanza kukinyesha barabara zinakatika, hakuna mahali tunapita kama sisi watu wa bodaboda.
Nini ambayo unaridhika nayo kwa hii kaunti?
Hapa tauni ya Isiolo hakuna kitu tunaridhika naye, kila kitu ni tunaumia sisi sana kama watu wa bodaboda. Sasa kama hospitali ukienda saa hii wakati wa hospitali unaenda unaandikishwa kila kitu, lakini ukifika wakati wa madawa, ukitaka madawa unaambiwa unaenda kununua chemist, unaandikiwa unaenda kununua chemist.
Usafi wa town, naona wewe ni mtu wa town kila wakati. Usafi wa town uko aje?
Usafi wa tauni ni chafu, tauni si kusuri, tauni ni kuchafu, hatuna amani. Hata sasa watu wa bodaboda sisi saa hii ni kama tunakimbia kimbia, hatuna amani. Maaskari wanakimbishana, sisi watu wa bodaboda tunakamatwa bila makosa, pikipiki zetu zinapelekwa kuenda kuchukua ni pesa wanadai, na hizo pesa sisi wenyewe hatuna. Kuna shida mingi.
Wewe kama Marcela, umeridhika na utendakazi?
Yes. Mimi nimeridhika na utendakazi wa gavana kwa sababu ukienda saa hii ama uende uulize ni kazi gani amefanya. Kazi amefanya, lakini watu wengi hawaoni hiyo kazi. Sababu gani? Hajawahi simama mumuite awaelezee. Sisi tumeketi na yeye na ametuambia ile kazi amefanya, na mimi kama Marcela nimeridhika na hiyo kazi amefanya, na nimemwambia pongezi sana gavana wetu.
Haya, tuambie kwa ufupi kazi gani umeona imefanyika?
Mimi ile kazi imefanyika, tunaona abatua imemaliza. Haya, tumeona visima ameshimba huko visima 69 na hakuna gavana mwingine amewahi shimba hiyo visima gavana ameshimba. Kwa hivyo tunamwambia asante sana gavana, endelea, na tunasema ni mimi kama Marcela nasema two term.
Majina yangu ni Chiro Nyangariso Ojwang, ni mkaaji wa Isiolo kwa upande ya Kulamawe. Kuhusu mambo ya gavana na hawa viongozi wengine, kitu ya kwanza huwa tunawaona wakati wanahitaji kura na wakati wakishapata wao ni wakaaji wa Nairobi. Kitu kingine ya pili, kwa hii maoni tunatoa kila siku, naona security ni kama iko chini sana. About security, kuhusu mambo ya governor nini, hao ndio wanastahili kujua venye tunaishi, venye tunatembea mahali popote pale. Sasa security imekuwa iko chini zaidi, ila hali ukijaribu kupita kwa geti yao iko na askari zaidi ya 5, lakini sisi mahali tunatembea hatuna askari hata mmoja. Ukitembea kwenda Kulamawe urudi, uende LMD urudi, bahati mbaya unasikia ukisharudi kuna mmoja amewawa. Huyo ni wa kwanza. Wakati mmoja amewawa, unajiuliza next ni nani? Itakuwa ni mimi ama ni mwingine? Kwa sababu hii mambo ya security, tusipowekewa security ni kama kazi bure tunafanya. Utakuwa uking'ang'ania familia, lakini baadaye unaacha familia ikiwa changa.